Dada yako alikwambia kama nimenunua gari eh?
Hajaniambia.
Sasa unisikize vizuri, ulisema unatafuta kazi.
Sasa natafuta kazi vipi wakati mimi nina kazi zangu?
Yaani nataka nikuajiri wewe, unakujaga asubuhi, unawasha gari, unaangalia oili kama inapanda, alafu unarudi kwako kulala. Nakuwa nakulipa kwa kila mwezi.
Hebu ongea vitu vya maana. Wewe unaweza ukanunua gari wewe.
Una akaunti ya benki?
Ongea vitu vya maana kama uwezi mimi nakata.
Nakuuliza serious, una password ya Instagram? Nataka nikuweke hela.
Nimekwambia ongea vitu vya maana.
Ukiona Simba imeshinda sio lazima nikupigie. Kuna muda mwingine unajiongeza, unakuwa unanipigia ili nikupe faraja. Simba jana imeshinda, umenyamaza kimya, una uadui eh?
Mimi siwezi nikupigia nini wakati nyinyi mnabebwa?
Jamani, pira bilioni tunabebwa tena kweli?
Kila gani biliani wakati mnaonyesha kabisa ni dhahiri kabisa nyinyi mnabebwa.
Eti eh?
Wewe ina maana ile penalty wewe ni penalty ya halali kweli?
Sawa, sio penalty, ni nini ile?
Sijui.
Au unaweza kubuni hata jina lako ukasema Sambasoti, Kalikiti, Kavu, ukataja hata majina ya sarakasi.
Nyinyi mmebebwa kila siku na TFF wasipoangalia hii ligi wanaiharibu mapema.
Eh. Eti eh?
Ligi wanaiharibu mapema. Mimi nakwambia ukweli shemeji.
Lakini alipoenda Kaseja na alikopiga Kagere kuna uwiano sana kweli, kule aliporukia na alipopiga mwenzie.
Tuongee vitu vya kimaisha, achana na hivyo vitu vya kubebwa.
Sawa, nakuuliza, yaani msiba huko Mtwara, Kaseja anaenda kuzika Morogoro, yuko sahihi?
Tuongee vitu vya maisha. Mimi sizungumzia ni habari za watu ambao wanaobebwa.
Nilikuwa nataka nishauri TFF kama Simba tutachukua tena kombe msimu huu, ikiwezekana tujenge utaratibu mpya, tukishinda tunachagua tu timu bwana, timu fulani kwenye hii ligi isiwepo tena maishani.
Wewe ni mjinga katika wajinga, mjinga katika wajinga.
Ungependelea timu gani isiwepo kama FIFA atapitisha? Halo? Halo?